Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, habari, naitwa Kalungu Psychomotive, unaangalia Chomoza ya Clouds TV. Hii ni Command Your Day. Mara nyingi huwa tunachoka na kuhisi pengine labda kuna kitu hakipo sawa, na kuna watu wengine wakiona hali hiyo wanaamua waende kununua pengine dawa. Kisaikolojia tunaita hypochondriasis, hali ya kujihisi unaumwa ili hali hakuna ugonjwa wowote ambao unakusumbua. Sasa kisaikolojia kuna muda akili huwa inachoka. Akili kuna muda inahitaji kuchangamshwa. Sasa watu wengi hawafahamu namna sahihi ya kuweza kuchangamsha akili zao. Kuna mtu mwingine atakwambia, yani nimekuwa na numbness kwa kipindi hiki cha wiki nzima, yani najihisi kama sitaki kufanya kitu hivi. Lakini kweli ni kwamba ni kwa sababu haujaamua kuichangamsha akili yako. Sasa ni nini ufanye ili uweze kuichangamsha akili yako kisaikolojia? Yako mambo kadhaa, nitazungumzia mambo kama matano hivi, lakini kuna mengine ambayo na imani utakuwa unayafahamu au pengine umewahi kuyajaribu yakakusaidia. Naweza ukawashirikisha wengine baada ya kusikiliza hichi ambacho nitakachokwenda kukisema muda huu. Kuna namna kama tano hivi. Namna ya kwanza ya kuweza kuichangamsha akili yako ni kupitia kutazama kumbukumbu zako za nyuma. Zamani kuna watu walikuwa na album. Unakuwa una album, unaweka picha zako pale, picha zako zile ambazo zimepigwa, unaweka kuna nega, unaangalia picha zako jinsi ulivyokuwa, unavyokuwa unakumbuka na kutazama zile picha, akili yako inakuwa inakurudishia au inakurudisha nyuma na kufanya uanze kuburudika, kutamani kuangalia zaidi. Kumbe ndio nilivyokuwa, nilikuwa hivi kumbe. Okay, kumbe I say nilikuwa mdogo, hapa nilikuwa mchafu sana, hapa nilikuwa hivi. Kitendo cha kuangalia kumbukumbu zako za nyuma kinaweza kuisaidia akili yako kuchangamka na kuanza kung'amua vizuri kabisa. Lakini pia unaweza ukatazama kumbukumbu za watu wengine ukawa unaangalia, kumbe alikuwa hivi, kumbe alikuwa hivi. Kwa kutazama kumbukumbu zako au kumbukumbu za watu wengine ni mojawapo ya sababu ya wewe kuweza kuichangamsha akili yako. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo tazama kumbukumbu zako za nyuma, aidha kupitia smartphone, maana sisi tuna simu janja. Kwa hiyo angalia kwenye smartphone yako kumbukumbu zako za picha ulizopiga. Kuna watu ambao wana Google Photos, nenda kule kaangalie. Da, sasa nimepiga hatua. Nilivyokuwa mwanzo na hivi sasa ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi niko kuna wengine wanafanyaga mpaka 10 years challenge, anajiangalia alivyokuwa miaka 10 iliyopita. Challenge yourself. I challenge you to go and look back on your memories. Angalia picha zako, angalia kumbukumbu zako, itaifanya akili yako ichangamke. Jambo la pili, unaweza ukawasiliana na rafiki yako wa zamani. Tunapokuwa tunakuwa huwa tunabadilika, tunabadilisha pia hadhi zetu. Kuna watu wengine marafiki zao wa zamani hawawasiliani nao tena. Sio wote, kwa sababu maisha yanabadilika na yanabadilika, hata pia ile cycle inabadilika ya marafiki zako. Kwa hiyo kuna marafiki ambao mnaweza mkawa mkeep in touch, lakini unaweza kuwasiliana nao marafiki zako wa zamani. Kama unaye mmoja unaweza kumpigia pia simu, niambie mzima za kwako, napiga stori za zamani, akili inachangamka, mnaweza kukumbushana, kipindi kile ilikuwa hatari sana, I say kipindi kile ilikuwa balaa, ilikuwa ni noma kweli kweli. Mnakumbushana kuhusu mambo ya zamani ambayo mlikuwa mnafanya na mnakumbukana, kujuliana hali, kwa sababu pia uhai ni zawadi. Kwa hiyo kitendo cha kumpigia rafiki yako wa zamani na kuweza kuzungumza naye inaashiria kwamba Mungu amewapa nafasi na zawadi ya kuendelea kuishi kwa kuamini kwamba kuna kitu inabidi mkifanye ninyi kama ninyi. Lakini pia unavyompigia rafiki yako wa zamani, anakuwa ni shuhuda wa safari yako ya mafanikio, kuanzia ulivyokuwa mpaka hapo ulipo sasa. Unajua watu wengi hawajui, kumtunza rafiki yako wa zamani ni kumtunza shahidi wa mafanikio yako au wa safari yako ya mafanikio. Ina maana huyu anajua ulikuwa wapi, ulikuwaje mpaka sasa hivi ulivyo hapo. Ni baraka vile vile. Kwa hiyo mpigie rafiki yako wa zamani, call your old friend, mpigie simu. Bwana vipi, mzima, haya unaendeleaje? Itakusaidia sana kuweza kuichangamsha akili yako na kuweza kukufanya ujisikie raha, furaha. Lakini pia namna nyingine ya tatu ya kuweza kuichangamsha akili yako ni kupitia kucheza games. Cheza game.
Tuna smartphone sasa hivi. Sio lazima uwe na PS ngapi ngapi. No, just your smartphone is enough. It can be a game station. Download kwenye Play Store pale au Apple Store, angalia yani kwamba ni game gani ambalo ukilicheza utalifurahia. Kwa sababu unapokuwa unashinda kila level, kila stage, akili inaburudika na kufurahi zaidi. Kwa hiyo ukicheza magame, kuna uwezekano mkubwa sana wa akili yako kuweza kuburudishwa na kuchangamshwa. Hakikisha una download game kwenye simu yako na kucheza. Ukifanya hivyo, akili yako itachangamka. Sure, I'm telling you. Akili lazima itachangamka tu, na kuhakikishia hilo. Tafuta game unazoziweza, cheza. Lakini pia njia au namna nyingine ya kuweza kuichangamsha akili yako ni kupitia kwenda outing. Kuna maeneo mengi hujawahi kwenda. Yako maeneo mengi hujawahi kufika. Kwa hiyo usijinyime raha. Toka, nenda katembee. Ukifika huko, akili ikiwa inaona mambo mapya na vitu vipya ambavyo haijawahi kuviona, itachangamka na kuanza kukufanya ufikirie zaidi. Na hapo hautakuwa na ile numbness, ule upweke utaondoka. Safiri. Njia za kusafiri ziko nyingi. Sio lazima usafiri na gari. Unaweza ukasafiri kwa kusoma vitabu. Shida ni kwamba watu wengi hawana ule msukumo wa kujisomea vitabu mpaka waambiwe na coaches. Bwana jisomee kitabu. Soma vitabu viwili, soma vitabu kimoja. This is too bad for your self development. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utasafiri. Kama una uwezo wa kusafiri, maana nauli zimepanda sasa hivi. Kuna nauli mpya sasa hivi. Unaweza kaenda tu karudi 200,000. Hapo umepanda basi, bado ndege. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo wewe unayenitazama muda huu utaamua kusafiri na kutoka eneo moja kwenda lingine. Nenda hata kijijini kwenu basi. Hujaenda miaka 10, miaka 5, miaka mingapi? Nenda kawasalimie, wamekumisi, wamekukumbuka. Ukikuta kule wanakusubiria, wakakuchinjia makuku, mabata, mbuzi, na kuwa unaburudika. Kwa hiyo go out, hang out. Sio wewe ukakaa tu ndani tu ndani tu ndani tu, maisha yapo hivyo. Kwa hiyo toka, safiri ili akili yako iweze kuchangamshwa. Jambo lingine, tafuta mziki mzuri, sikiliza. Ipo siri kubwa hapo. Tafuta nyimbo ambayo inauburudisha moyo wako, weka sauti kubwa, sikiliza, akili itachangamka. Tena endapo kama wimbo utakuwa unaupenda, kitakachotokea ni kwamba utakuwa unaimba mpaka maneno yale. Sasa unapoimba mpaka maneno, maana yake unafanya ubongo uweze kufurahi zaidi na zaidi. Unakuwa unaimba zako, pengine unafua au unasafisha nyumba pale, yaani unajisikia raha, una enjoy mziki mzuri, alafu unakupa hamasa. Tafuta mziki au nyimbo nzuri, weka kwenye redio, sikiliza. Ukifanya hivyo utashangaa unaanza kupata mwamko na hamasa ya kufanya zaidi, na ile ari iliyokuwa mwanzo na kusumbua ya wewe kuweseka au kuwa na shida ya kukosa ile hamasa itaondoka papo hapo. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kuichangamsha akili yako ni kupitia vyakula. Kuna chakula ambacho pengine haujawahi kukila. Unaweza kusema let me try this broccoli thing au vyakula fulani hivi, nile majani majani nione itakuwaje. Unakuja sura, chakula bora nione nile nifanyeje. Kwa hiyo ile tu kujaribu kukitumia kile chakula utajikuta akili yako inachangamka sana na utashangaa mwenyewe, una enjoy pengine kile chakula au seafood, unaanza kufurahia kile chakula na unaona kuna kitu fulani kimetokea kwenye akili yako. Njia nyingine ya kuweza kuichangamsha akili yako ni kujaribu kufanya kitu kipya ambacho hujawahi kufanya. Inaweza kawa pengine labda ni kucheza, dancing, pengine ni kuimba. Ulikuwa hauwezi kuimba mbele za watu. Now you are about to try. Try! Ulikuwa hauwezi kukimbia. Sasa unataka ujaribu kukimbia. Jaribu kimbia. Ulikuwa hauwezi kuendesha gari. Sasa unataka ujifunze kuendesha gari. Drive. Ulikuwa hauwezi kufanya kitu fulani. Sasa unataka kufanya kitu fulani. Fanya.
Nazungumzia pia hata pengine ulikuwa ni mtu ambaye unaogopa kukopa mikopo. Sometimes pia unaweza ukakopa mikopo, ukasema sasa nataka nikope mkopo, akili changamke. Kakope mkopo ambao uko ndani ya uwezo wako ili uweze kuichangamsha akili yako. Sure, I'm telling you, baada ya kufanya hicho kitendo utajikuta you are active. Utaanza kupambana, utaanza kuhangaika, utaanza, yani kuna vitu fulani vitaanza kubadilika. Nakwambia kabisa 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 kabisa. Jambo lingine ambalo linaweza kuchangamsha akili yako ni maombi, prayers. Inaweza ikaku boost, inaweza ikakupa nguvu, ikakuhamasisha na ikarejesha ile hali ya uchangamfu iliyokuwa imepotea. Kwa hiyo you can pray. Unaweza ukatafuta eneo ukaenda pengine hata kanisani, kipindi ambacho hakuna ratiba yote ya kanisa, unaomba kwa nguvu, unaomba, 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 unachangamka, mwili unachangamka, roho inachangamka, yani unachangamsha kila kitu, yani unachangamsha roho, unachangamsha mwili, unachangamsha akili, yani unachangamka na wewe mwenyewe. Kwa hiyo try these stuffs na mwisho wa siku utajikuta unachangamka. Mimi sina mengi ya kukwambia kwa sababu najua yako mengi sana ambayo unayafahamu lakini huwa huyafanyii kazi. Nachotaka tu uyafanyie kazi ambayo nimekwambia na utaona unapata uchangamfu. Kwa hiyo wewe naamini kabisa unaweza kuwa ni mojawapo ya watu ambao walikuwa hawachangamki, ila ukifanyia kazi ambayo nimezungumza hapa utaanza kuona uchangamfu unakuja. Ni follow Instagram Kalungu_psychomotive, lakini pia unaweza ukafollow Instagram Chomoza News, lakini pia unaweza ukasubscribe pale YouTube kwa kuandika Chomoza TV, ukasubscribe pale na ukawa mtu ambaye unapata taarifa au mafunzo haya moja kwa moja kila ambapo yanapokuwa yanapostiwa katika channel yetu. Lakini pia vile vile unaweza ukaendelea kushare na watu wengine ili na wao waweze kupata hiki ambacho umekisikiliza siku ya leo. Sina la ziada kufikia mpaka hapo. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.